Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mika Ndaba pamoja na Mudi TZA na Pasco TZA. Tuko hapa Kariakoo, soko kuu la Kariakoo linaendelea kuungua kwa moto muda huu na juhudi za kuzima moto zinaendelea ili kuhakikisha kwamba hali inakuwa shwari. Tumepata nafasi ya kuzungumza na mbunge wa eneo hili la Ilala Zungu. Kubwa ambayo limezuka hapa ni baadhi ya watu kuonekana wakiwa wanataka kuvunja ATM ambayo iko hapa kwa ajili ya kuchukua fedha, lakini wamedhibitiwa.
Mheshimiwa mbunge, hili ni eneo lako. Pole sana kwa tukio hili.
Asante, asante.
Labda mheshimiwa, unaweza ukatuelezea.
Mpaka sasa hivi nashukuru sana viongozi wote tuko hapa. Fire inajitahidi, kuna upungufu wa maji, kuna upungufu wa magari, lakini vyombo vinaendelea kupambana na moto, lakini bado kuna athari kubwa ya ulinzi na kuna baadhi ya watu wanaelekea wanataka kuvunja ATM hapa wachukue pesa humu ndani. Tumeshatoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika kuja kusimamia masuala ya ulinzi, lakini changamoto ya maji bado ipo kama unavyoona, lakini vyombo vinafanya kazi vizuri na tunaendelea kupambana ili tuhakikishe kupunguza athari ya moto huu. Hatua ya kwanza ilikuwa kuzima umeme, umeme ushazimwa. Sasa tunaendelea na hatua zingine za kufanya moto huu usitoke ukienda katika maeneo ya wakazi.
Asante sana.
Tushirikiane na tunashukuru kwa msaada wenu vyombo vya habari.
Asante sana.